Karibu Tuzo Online.
Sisi hatupoi, yani tuna enjoy tu, acha tu enjoy. Mtoto yake ni nepie, sasa kacheza na kochezaga, toto la Mudi likacheza na kochezaga.
Asante sana. Karibu mtazamaji wa Tuzo Online, uko nami Lulu Mansuli na niko na mzee wa Utopolo kumuuliza maswali mawili matatu.
Sisi tuko vizuri. Mabingwa wa nchi tunarejea kwa kasi ajabu na mapigo ajabu, yaani tunakuja na nguvu mpya. Wale viumbe waliokuwa wanapiga kelele walisema ligi kuu mpaka mwezi wa tatu. Tuambie sio mwezi wa tatu, tarehe 1. Na nimefurahi sana maana kuna viumbe walikuwa wanabweka kelele wanasema naongoza msimamo wa ligi mpaka sijui mwezi. Maana kulikuwa katikati hapo itakuwa ianze michuano ya chani, ile michuano ya chani shakufa. Kwa hiyo sasa ligi kuu Tanzania bara inakwenda kurejea tena tarehe 1, yani kesho kutwa tu hapo. Sasa kuna viumbe ambao wanasema washuki kwenye msimamo wa ligi. Sasa wapige selfie za mwisho mwisho. Vidume sisi tunakwenda kuchukua ule msimamo wa ligi. Na ligi kuu Tanzania bara yenye heshima zake kama unavyoona barani Afrika kote. Tuna ligi yetu ina hadhi ya nafasi, tupo nafasi ya 4. Sasa haiwezekani ligi yetu ikiwa na hadhi ya nafasi ya 4, ligi kuu yanasema kwenye msimamo wa ligi wenda wakaongoze vibaka. Kwa kweli ni hadhi ambayo tunaona kabisa ligi kuu Tanzania bara wanaikosea hadhi. Wale vibaka tunakwenda kuwatoa tarehe 1. Yaani tarehe 1 hii dhidi ya Kagera Sukari. Haki ya Mungu atakipata cha mtema kuni. Mzunguko wa kwanza tulianza na 2 kwao. Sasa from to Tanzania anakuja. Maana kule Bukoba kule wana wako masafa ya mbali. Wewe unafikiri kukata ile mbuga siku 4 mpaka unafika Dar es Salaam, si swala la kitoto hilo. Sasa tarehe 1 Kagera Sukari tuna mambo mawili tu, kwenda kuchukua pointi 3 na tuongoze msimamo wa ligi. Tunakwenda kumkunguta, tunakwenda kuwakurupusha wale viumbe ambao wanaongoza. Unajua la ya kupiga sefi. Unajua nitakuwa upige sefi afu unakwenda kupiga sefi na kombe moja kwa moja. Sasa yule kiumbe anapiga sefi lakini hana kombe lolote. Yaani ukipiga sefi bila kombe huo sasa na uchawa, ndio wale watoto wa Mudi wale. Sasa mwambieni nikiwa kama rais wa Tanzania, wale vibaka waambieni mwisho Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi tunakwenda kuwarudisha kwenye kipi Mbiga, wenye hadhi ya ligi kuu tunakwenda kurejea. Na tukikamata msimu huu, kwa sababu tulivyoongoza ligi kuu, tulivyomdukunywa yule nani Fountain Gate, Black Star Zanzibar. Tulikamata kidogo, tulikaa pale juu kidogo tu, watoto muda wakatutoa. Baada hapo wakapiga kelele wakamwambia washuki tena mpaka kombe. Kombe gani wanaolitaka? Sasa waambieni tunaongoza tarehe 1, tarehe 2 unaenda kubondwa na wale nani wale Wanyamwezi wale nani wa Tabora wale. Alafu tarehe 5 vidume tunashuka dhidi ya nani? Kuna viumbe fulani wanapiga piga kelele nani wale wanaita Ken Gold. Wamemsajili yule Toto Tundu yule Morrison yule. Na Morrison nimemuona kwenye Instagram yao anasema anataka mechi baina yangu na wao Ken Gold. Sasa mimi najiuliza huyu Morrison akisha, unajua mkoa nani ule wa Mbeya nao unakuaga na pombe kama nyumbani ile mkangafu. Sasa yule Morrison anaona kashapiga mkangafu, anakwambia natutaka sisi. Hivi kihama ambacho na wadondosha wezia pale nyinyi mnaoita KMC, mimi sasa hivi ule uwanja siiti KMC tena. Ule unaitwa Jangwani 5 Square. Sijui mnanielewa sijui. Sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square.
Mzee wa Utopolo, hela zilizotangazwa na Tabora una uhakika?
Na niwahakikishie Watanzania wote kwamba mkuu wa mkoa wa Tabora alitangaza rasmi baada ya kutufunga sisi wale Tabora pale 3 pale Chamanzi pale. Alitangaza anasema sasa Tabora United imedondosha mibuyu miwili ya Dar es Salaam, sasa umebaki mbuyu mmoja. Nani hao watoto wa Mudi hao? Sasa kwa sisi walichukua milioni 300. Sasa kule kwa nani kwa watoto wa Mudi kule nasikia kaenda katangazia dau milioni 500. Sasa wale Tabora anasema kama mkuu wa mkoa uko vizuri, tunaomba tugee advance kabisa. Maana toto la Mudi likija huko alitoki linakufa huko. Tugee advance, nasikia mpaka sasa ashachukua 250 bado 250. Hiyo 250 mkuu wa mkoa anakuambia nawaletea hapo hapo uwanjani. Yaani yeye mkuu wa mkoa anafanya kama anavyofanyaga mama. So mechi imeisha mpaka mwende benki, pale pale. Kwa hiyo toto la Mudi hili wameliandalia surprise kule Tabora. Kwa hiyo ili toto la Mudi hili nawaomba marefari siku ya tarehe 2 siku ya Jumapili wawe fair play. Wakiwa fair play toto la Mudi wanaenda kulizika kule kule. Kwa sababu mtoto wa Mudi kinachomuokoaga kwenye mechi hizi za papatu papatu, moja, aiza kubwagia ukinyemba, mbili, aiza libebwe na refa. Ninaposema libebwe na refa wafuatilie vizuri. Siku limepata matokeo mazuri kwenye zile dakika 90 limepata matokeo, zinaongezwa dakika 3 na zikiisha hizo dakika 3 hizo mpira piem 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 umeisha. Lakini siku likikamatwa limepelekewa mpira uinome ulimi umemtoka unaburuta chini, zinaongezwa 7 na 7, kama hajapata matokeo zinakwenda mpaka 10, mpira unakwenda kuisha 100 dakika 102. Hilo ndo toto la Mudi. Lakini toto la Mudi hili kama tutakwenda kwenye pichi hivi, toto la Mudi linapasuka siku ya tarehe 2. Sasa toto la Mudi lile Na mimi mwenyewe namnalo na sio siku nyingine. Acha kwanza ni wapapatwe papatwa wengine wengine hawa, maana najua na mechi tarehe 1 dhidi ya tabu nani wale Kagera, na kwenda tarehe 5 dhidi ya Ken Gold wanaopiga kelele leo nasikia natangaza wachezaji. Yaani tunakwenda mzunguko wa pili ndio tunatangaza wachezaji. Wewe umelisajili ile Toto Tundu. Nikitoka hapo anakuja KMC alotupangisha nyumba pale ule uwanja na uita Jangwani 5 Square, anakuja yule JKT. Baada ya hapo na safina nampata Mashujaa, Mashujaa nikitoka Mashujaa naenda Pamba. Nikirudi sasa Toto la Mudi tarehe 8 mwezi wa 3 ili nitakavyolibonda mimi. Unavyoona hata jana juzi tumepiga ile nane walinaita Copco FC, tumemdunda 5. Mwisho wa siku Toto la Mudi siku ya pili yake na lenyewe limeenda kushinda goli 6. Alafu linabweka mtandaoni linasema limevunja historia, limeshinda goli 6. Sasa unajiuliza ameshinda goli 6 kacheza na Wachaga, Wachaga na mpira wapi na wapi ndugu zangu?
Kwa hiyo Yanga safari mnarudi kwenye msimamo wenu ule.
Kwenye msaka, yani sio tunarudi, sisi ndo wakali wa hizi 5. Ndio maana sisi tunavyoshinda zile 5 hakuna mtu anayebeza. Lakini Toto la Mudi likishinda 5 watu wanakwambia huo kinyemba. Sisi wakali wa hizi 5. Kumlakachua mtu 5 ni vitu vya kawaida tu. Na ndio maana unakuta tunamdundaga mtu 5 mpaka unakuta mkiingia mtandaoni usiku utasikia Yanga ya gudua benchi zima la Fountain Gate. Kama unavyoona kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu Tanzania bara, Fountain Gate walijichanganya kaingia kwenye mfumo hala 5. Usiku naambia tukabechua benchi zima la ufundi la Fountain Gate. Kwa hiyo ukizungumzia wakali wa hizi 5 ni sisi hapa. Na ndio maana hata uwanja ule sasa hivi tunauita Jangwani 5 Square kwa sababu sisi tunaitwa na hata Kenani pale kwa Azam mfunga madishi pale. Napo tulikuwa tunajiita Jangwani 5 Square. Sema tu wale Azam FC na ndugu yao watoto wa Mudi wale wakatufanyia utimanyongo ile mechi ile nani ule uwanja tukafungwa mechi mbili, mwisho wa siku viongozi akafanya maamuzi magumu tukaukurupua tukaondoka zetu.
Lakini mzee wa utoporo mbona kama ubaya ubwela umeanza kuwatafuna?
Hivi unaanza kututafuna kivipi? Hivi kati ya mimi na mtoto wa Mudi nani umemtafuna? Kwa sababu unaposema umetutafuna sisi, waandishi habari wengi mnaangalia kwa sababu tumetolewa ligi ya mabingwa. Unajua kutolewa ligi ya mabingwa ile michuano kwanza yenye hadhi ya uzito wa hali ya juu. Na ndio maana utofauti wa klabu bingwa na kombe la shirikisho upo sehemu kubwa kweli kweli. Na ndio maana ligi ya mabingwa ipo muda wote, lakini kombe la shirikisho msimu ujao hatupo nalo. Sasa ukiangalia hata alikoingia robo finali, kwa sababu itakuwa sibweke sana. Itakuwa abweke pale atakapofika finali akavunja ile rekodi nilofikaga mimi finali, alete kombe hapo ndo hapo aanze kubweka. Lakini kufika robo finali unaweza kubweka. Misimu mingapi mtoto wa Mudi anaisha robo finali mpaka anaitwa mwaka robo? Muuliza sasa hivi anaitwaje? Anaitwa mwaka robo. Haya, kwa papatu papatu zile za kung'oana viti mpaka ameingia kwenye kundi la wahuni kung'oa viti. Kwa papatu papatu za anaenda wapi toto la Mudi lile? Na ndio maana hata juzi alivyowafunga wale Wachaga nikasema sasa Mchaga na mpira wapi na wapi? Anabweka anasema amepiga 6.
Lakini wanasema walikuwa wanafanya mazoezi kujiandaa na Tabora.
Mazoezi na nani Tabora?
Anakuja kujifunza.
Wale Tabora yeye kafanya mazoezi pale KMC Mwenga ambao naita uwanja wa Jangwani 5 Square. Wamefanya mazoezi pale, lakini uwanja ule upo kwenye pichi lo kwa refu. Tabora anafanya mazoezi ya kunyanyua majabali mawe kule. Wewe hujamuona Makambo wakati ananyanyua majabali ya mawe kule. Hujamuona kule. Sasa ukitaka ujue wale Wachaga wale na wao wenyewe ni wabovu. Hebu angalia mpaka Mtale tangia amekuja, Mtale tangia amekuja Tanzania hajapata hata goli. Lakini tunashangaa juzi ameshaenda amecheza na Wachaga wale kapata goli jamani. Sasa unaona timu ile ni mbovu. Wewe mpaka Mtale anapata goli mpaka anasema Mungu, mpaka magoli mengine wanajifunga wale nani wale Wachaga wale. Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona mtu anatoka chumbani hapo anasema nimepiga watu 6 humo ndani, unakuja kuangalia pale pa mlangoni pameandikwa mochwari. Hata umepiga watu au umepigwa majokofu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi huyu mimi sina hata pressure nayo. Acha kwanza kawambwe na wale Tabora akili mkae sawa. Na ndio maana ukiangalia ukitembelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, yule msemaji wao Christina nani wanamuita Christina nani yule msemaji wa Tabora United yule. Amepost juzi anasema ili toto la Mudi njooni lije tarehe ngapi? Tarehe 2 tuje tulidufue huko. Yule msemaji wao ame aliofunga ndoa juzi ya kimya kimya hakutaka hata ushahidi wa watu ule. Tumeona ana comment anakuambia wale Tabora tarehe 2 wataanza kutukamia, wale Tabora watatuletea majeruhi. Unajihami nini? Sio na kina Mtale kina Saido ambao unaona kina Saido tupo leo changamka nini? Tulia wewe ndo kanyolewe huko. Ndio maana nimekuambia unajua kuna mpiga sefi hewa na kuna mpiga sefi anakuja kupiga na makombe moja kwa moja. Si unaona mimi nimekamata kidogo tu msimamo wa ligi. Sasa nikikamata tarehe 1 napiga sefi mpaka nakwenda kutangaza kombe. Mtoto wa Mudi kombe analibeba kombe gani kwanza?
Alichukua mara 4 mfululizo, tulivyochukua mara 3, yeye akachaja chukua mitatu kaongeza na mmoja kama minne. Sasa na sisi tunachukua minne alobeba yeye, afu tunaanza na moja. 6. Nimekwambia mpaka Mama Samia atoke madarakani ndio mtoto wa Mudi anakuja. Na ndio maana namwambia mama mitano tena. Mtoto wa Mudi kombe gani anaitaka kwanza? Mwambieni hivi, nguvu zake elekeze kombe la shirikisho. Hata huko anakwenda kukutana na vidume robo finali ile mwaka robo. Unaingia sasa hivi. Sasa ameingia robo finali. Sasa hapa kwenye robo finali katumbukia kwenye shimo. Mwambieni kisima cha burudani kashatumbukia, mwambieni atoke. Kutoka mshuhuri nani anamletea ngazi? Maana ukitumbukia kwenye shimo lazima uletewe ngazi. Haya, nani anamletea ngazi? Mle kashazama. Mwaka robo yule aende wapi? Aende wapi? Yaani bora hata sisi isingekuwa zile mechi ametubwagia ukinyemba watoto wa Mudi tungeshinda ile mechi dhidi ya nani wale? Wale nani MC Alger. Kwanza nilikuwa nakwenda kuingia robo finali. Cha pili nilikuwa nakwenda kukwea kwenye ubora barani Afrika, nilikuwa nakwenda kukamata nafasi ya 5. Sasa nimetubwagia ukinyemba na wivu wivu wake limebaki peke yake. Tulione kama itapepelesha bendera ya nchi vema. Kesho kutwa naligudua hapa, linadundwa hapa 5, linadundwa kule 5, biashara peng mwaka robo hiyo.
Tabora wanaofunga Simba 5.
Nani kwa mimi nazungumza kwenye mechi ya kimataifa ya Tabora, mbona mechi ile imeshaisha ile? Tena hiyo tarehe 2, tarehe 3 tutakutana hapa hapa. Uone nitakavyofurahi. Toto la Mudi likawa limegaragazwa kule na nina uhakika kabisa linadundwa dhidi ya Tabora na mechi inadundwa nakuja nalidunda mimi tarehe ngapi? Tarehe 8. Na mechi ya kutangaza ubingwa mimi ni tarehe 8 mwezi wa 3 baina yangu mimi na yeye. Ndio hiyo natangaza ubingwa moja kwa moja. Unaona naanza kukitifua tarehe 1. Yaani nakitifua tarehe 1 hiyo mpaka nakwenda kukutana na watoto wa Mudi. Mechi zote nashinda zilizokuwepo mbele yangu. Nikimdunda tarehe 8 natangaza, kwa sababu ligi kuu nikiangalia kwa haraka haraka inatakiwa ifikie tamati tarehe kwenye tarehe 5 5 8 8 10 10 15 16 tarehe 24 mwezi wa 5. Kwa hiyo nitakuwa ifikie tamati. Kwa hiyo nikiangalia sasa kutoka tarehe 8 ya mwezi wa 3 kuna kama ushe hivi ili ligi twende kama sasa nitakuwa nilidunde tarehe 8 mwezi wa 3 ili nitangaze ubingwa moja kwa moja. Anatokaje kwa timu ile mbovu? Mtare mimi nashangaa wale Wachaga unafungoje na Mtare jamani? Saido mtupu, tofauti ni Saido aliochangamka. Unafunguaje sasa na Mtare? Kwa hiyo sisi tunaachana na watoto la Mudi. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki zangu wanaonifuatiliaga kwa kupitia Tuzo Online, wakate tiketi kwa wingi, tukutane kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square pale KMC Mwenge. Wakati tiketi kwa wingi, yani hatupoi. Tunaona juzi nimemgaragaza Copco FC. Sasa zamu ya Kagera Sukari, maana Mwanza na Kagera ni pua na mdomo tu pale. Sasa mwenzake kaonja joto ajiwe. Sasa ile ilikuwa ni michuano ya kombe la FA Na kombe ile mimi ndio bingwa mtetezi. Nishaingia hatua 32, naangalia mbele yangu anakuja nani. Sasa tunarudi tena kutetea kombe lingine la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu Tanzania Bara lini tarehe 1. Hii mechi na mambo mawili tu, kumdufua Kagera tuongoze msimamo wa ligi. Lile kundi la vibaka, ninaposema kundi la vibaka tatizo hujaniuliza ni kwa nini nimesema kundi la vibaka? Kwa sababu mpaka sasa hivi msemaji wao ukimtafuta hata kwenye Google unamwona bado yupo kule kwa Mpalange kule, lakini Ally Kamwe sasa hivi yuko kundi la vibaka.
Kundi la vibaka.
Kwa ninaposema kundi la vibaka walipocheza mechi hapa na nani wa Constantino, wewe ulimwona msemaji kaja hapa? Alikuwa na kundi lake la vibaka, alikuwa Mwembe Yanga kule. Hebu wewe una uwanja na huko Manispaa Temeke nani Temeke hapa. Alafu wao wameweka big screen Manispaa Temeke hapo Mwembe Yanga. Sasa si kundi la vibaka hilo. Angalia sasa sisi tulivyokuwa na hadhi ya juu. Ally Kamwe sasa hivi yuko Morocco, watu wenye heshima zao hao. Alafu ukija mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, barani Ulaya, Engineer Hersi. Juzi hujasikia kama sio, umesikia zina zagata mtandaoni, imetangazwa mpaka kwenye ma TV. Kashakabidhiwa ofisi Morocco. Anitafutie Mangungu yuko wapi? Ukimtafuta ukigugo Mangungu sasa hivi unamuona yupo Bonyoko hapo. Unaona ni jinsi gani tofauti kati ya sisi na watoto wa Mudi ni kubwa kweli kweli. Na ndio maana nikwambia hatuongei na msemaji ambao bado yuko Bonyokwa, hatuongei na rais wao. Tena mwenyekiti ambaye ameshindwa hata kupewa ujumbe wa serikali za mitaa Mangungu. Unamuona ukimgugo, unamuona yuko bado yuko kwa Mpalange. Sasa watu wako ndio maana Mangungu nenda Google sasa hivi.
Mangungu.
Na ndio maana hata ile timu sasa hivi iliyoshinda wale Wachagale, hata ukigugo sasa hivi hapo, ukigugo sasa hivi, hata kwenye daraja la mkoa imo, daraja la wilaya imo, daraja la vijijini alimo, iko mabonde kuinama huko. Sasa mpaka nikanajiuliza hawa Wachaga na mpira wapi na wapi? Lakini ukizungumzia kama ile timu niliyojidufua wale Copco FC Mwanza, kule kulikuwa kuna Toto Africa, kuna wale nani Pamba, nilikuwa kuna ile timu ilikuwa inatoka Misungo ilikuwa inaitwa si nani wale, alafu kuna nani hawa ambao nimetoka kwa nani hawa Anakuja kucheza nao kesho kutwa hapa nani hapa? Kuna kitimu fulani fulani kipo Mwanza hapa. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza ni moja ya mkoa ambao una timu nyingi. Hata kwetu Iringa kuna timu inaitwa Lipuli, kuna Iringa United. Angalia dogo langu lile Limzize striker hatari. Nitajia sasa hivi mkoa wa Kilimanjaro kuna timu gani kule? Zaidi zaidi Wachaga kutafuta pesa, lakini sio mpira. Na ndio maana kwamba yule kapiga Wachaga watafutaji pesa, wapo kwenye mawazo wa pesa unaona wanafunga goli 6. Sasa tunasema washabweka sana, washapiga kelele sana, waambie napige sefi leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunakwenda kuwarudisha kwenye kipi mbega. Nikiwa kama rais wa Tanzania, tunakwenda kuchukua msimamo wa ligi, tunatangaza kombe moja kwa moja.
Sawa, asante Mzee wa UTOPOLO.
Sisi hatupoi, yani tuna enjoy tu, acha tu enjoy. Mtoto yake ni Nepie, sasa kacheza na kochezaga, toto la Mudi likacheza na kochezaga.
Asante sana.